Ya ni aje guys, mambo vipi? Kwa jina naitwa Dayonga, ni producer wa Music Saturday. Nimekuja na project nyingine, nimeandaa biti na nilikuwa nataka ni tuelekezane jinsi nilivyo iarrange. So kama mnavyoona kwenye flow yangu, biti ndio hili hapa, ni biti ya R&B mix hip hop. Nasema hivyo kwa sababu hii biti unaweza msanii wa kuimba anaweza akaimbia na msanii wa kurap anaweza akarap pia. So biti yetu nilianza kama hivi ifuatavyo. Nilianza na plug ya Morphine ambayo ni hii hapa. Nilipiga kodi pattern ya kwanza ambayo ndio hii hapa kwa staili kama hii. Yes, kisha pattern ya pili inayofuata nilitumia expand. Nilitumia expand maana nilikuwa nahitaji ma vox fulani hivi, masauti kama watu wanaimba. So ili sound kama hivi. Yes, baada ya hapo pattern ya tatu nilitumia Purity. Hii nilipiga string hizi alafu niziambatanisha. Ya kwanza ilikuwa ni hii, ngoja tuiweke solo hapa, ambayo ni hii hapa, ili sound kama hivi. Yes, alafu na string ya pili ambayo niliambatanisha nayo ilikuwa ni hapa. Okay, then nilivyoziweka zote nikapata sound kama hii. Yes, baada ya hapo nikapiga pattern ya tatu ambayo nilipiga gita. Hii gita nilitumia plug ya Purity ambayo gita lake ni hili hapa, AC nylon guitar hii hapa, yenyewe ili sound kama hivi. Yeah, hii sound yake niliifanyia mixing. Nilivyolipiga nikaileta huko kwenye master yangu ambayo ndio hii OG ilivyokuwa na sound. Ngoja ni mute hii reverb hii na hii parametrics. Nikizimute hivi utaona sound yake ilivyokuwa. Yes, na nikiziachia zile utaona nilivyoifanyia mixing, kuziwekea hizi reverb, cut bass na kuiweka iwe na punch. Nilitumia hiyo reverb 2, nikatumia parametric EQ2, CRA guitar stereo ambayo ndio hii. Yeah, nikapata sound kama hii. Yes, nadhani umesikia sound ilivyokuwa mwanzo na nilivyoziwekea plug za mixing. Then pattern ya tano nilipiga tena gita lakini kwa mtindo mwingine ambayo ili sound kama hivi.
Yes. Baada ya hapo pattern ya sita niliweka hii ili nisaidie na niongoze katika kupiga kodi nisihamehame. Kwa hiyo ina issue nilimute volume hapo. Then pattern ya saba nilitumia Purity ambacho kinanda, okay, nilitumia Bamboo 2. Mbona kama matusi sasa hii? Okay, yenyewe ili sound hivi. Yeah. Baada ya hapo nikapiga pattern ya 8 ambayo nilitumia okay, kalimba haina issue. Pattern ya 9 nilitumia morphine ambayo nilipiga bass. Bass growing FM FG. Okay, ambayo nilipiga kama bass flat ambalo ndio hii. Yes. Pattern ya 10. Pattern ya 10 hapa nilipiga kiki. Yes. Alafu pattern ya 11 nitumia expand. Nitumia hizi marimba root resonating lead ya ambazo zilisaundi kama hivi. Yeah, okay, then baada ya hapo tena nikapiga pattern yangu ya 12 ambayo nilipiga bass. Bass nilipiga tofauti tofauti ambayo ni hii hapa. Bass yetu hii hapa. Yes, baada ya hapo nikapiga tena pattern ngapi? 13 ambayo nilipiga tena bass ambayo ina sound tofauti na iliyotoka hapa. Yeah, okay. Nikafuata pattern ya 14 ambayo nilitumia expand. Nilipiga hizi blast hits tu hizi ambazo unazipata hapa. Made fulani hivi bwang bwang bwang. Nika mix na hizi Chinese octave string hizi hit, nikapata sound kama hii.
Yes. Baada ya hapo nikatumia hii Sakura. Hii Sakura ni sample ya humu kwenye FL Studio ambayo sio plug za kuinstall. Kwa hiyo unaweza ukaitumia na ikakupatia kitu kizuri, ambayo sasa niliambatanisha tena, niliclone na hii deep, hii STR deep. Okay, ambayo nilipata sound yake hii. Yes, baada ya hapo nadhani hapo ndio nilikuwa nimeishia kupiga vinanda vyangu. So baada ya hapo kuna baadhi ya vitu ambavyo niliviweka huku kwenye uwanja wangu huku ambazo ni snare ambazo hujasikiza. Ilikuwa snare na hizi shakers ambazo ni hizi. Yeah, ambazo hizi shakers nilizitoa huku kwenye browse. Na hizo shakers. Then baada ya hapo nikapiga nikachukua hii ni saxophone ambayo ni hii hapa. Hii. Yeah, ambayo ni hii hapa. Yes, baada ya hapo nikapiga hizi FX hizi kwa kama rolling fulani hivi, kuonesha ishara kwamba hapo unaingia verse au chorus ambazo ni hizi. Yeah. Baada ya hapo nikapiga nikaweka hivi hizi voices kama za watoto wa kike hivi ili kuongeza udambu udambu kwenye beat yangu izidi kuwa nzuri zaidi. Yes, baada ya hapo nikawa nimemaliza biti yangu ambayo ni hii hapa. Baada ya kusikiliza vinanda vyote, ngoja tuangalie inavyo sound.
Okay guys, nadhani mmeona na mmesikiliza jinsi biti ilivyokuwa baada ya kusikiliza vinanda tofauti tofauti hivyo nilivyo viarrange. So na mpangilio wa biti, ingawa tumeweka vinanda vingi, lakini nikajitahidi kila kinanda kikae sehemu yake. Kwa hiyo nadhani wewe mwenyewe utakuwa umeelewa jinsi ya kuarrange beat. Ni kitu poa na cha kuzingatia. So tusisahau kusubscribe na kulike na comment na kubofya kialama cha kengele kile ili uweze kupata kazi zangu kwa wakati ulio sahihi. So mi nadhani ni hayo tu, tuonana time nyingine wazee. Bye bye.